Kupita. We Bwana, usinifiche uso wako, we usinifiche, usinifiche. Bwana, wewe Bwana, nisikie, nisikie, ninakuita, nisikie, macho yako nikazie, Bwana, sasa Jehova, niko kwenye vita, nisikie, na nuru yako Bwana, oh, uniwezeshe kupita. We Bwana, usinifiche uso wako, we usinifiche, usinifiche uso wako, oh, nakuita naita kwa sauti, kwa sauti, kwa sauti, nisikie Bwana, mauti, univizia, nisaidie Bwana, makuti ya kuniangamizia, nisaidie Bwana, usinifiche Bwana, usinifiche, usinifiche, nakuita Bwana, usinifiche wewe, usinifiche Bwana, nakulilia wewe, nakulilia, nakulilia, safari ya dhiki nyingi, safari yangu ngumu Bwana, safari yangu ngumu, hatari pande zote, hatari pande zote, wote tahadhari, tahadhari, adui ni wengi, usinifiche Bwana, usinifiche, usinifiche, usinifiche we, oh, usinifiche, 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 usinifiche. Sikia kuomba kwangu, maombi yangu nayo machozi yangu, we moyo wangu unaita, nihurumie Bwana, fungua na vifungo vyangu, haleluya Bwana, naita Bwana Yesu, sikia Bwana, Bwana sikia kilio changu, kuomba kwangu, usinifiche uso wako wewe Baba, wewe Baba.
Oh,
Uniwezeshe kupita.
We Bwana, usinifiche we
uso wako, Baba yangu,
usinifiche, usinifiche, oh, nakuita.
Ninaita kwa sauti,
Kwa sauti, kwa sauti, nisikie Bwana,
kunisikia, Inangoja mauti,
mauti
univizia.
Aliyofanya kweli waweza kuyavumilia, lakini aliyeonewa na kusingiziwa inauma sana. Tutafute njia ya kufanya ili mambo yasiwe hivi.
Sema mangapi
Hamjaiweka ya jana.
ninawaombea, wafungwa na mahabusu wapunguzieni adhabu.
Nafuu waliofanya kweli waweza kuyavumilia, lakini aliyeonewa na kusingiziwa inauma sana.
Ipunguze sasa, iko juu sana. Iya.
Naona masusu,
Tutafute njia ya kufanya ili mambo
naona yasiwe hivi, yasiwe hivi.
ili mambo
Mbona hujarekodi? Inaimba.
ili mambo yasiwe hivi. Njia ya kufanya ili mambo yasi nafuu.
Natakiwa niisikie kumbe mpaka hapa.
Waliofanya kweli waweza kuyavumilia, lakini aliyeonewa na kusingiziwa inauma sana. Tutafute njia ya kufanya ili mambo yasiwe hivi.
Sema mangapi
Hamjaiweka ya jana.
ninawaombea, wafungwa na mahabusu wapunguzieni adhabu.
Nafuu waliofanya kweli waweza kuyavumilia, lakini aliyeonewa na kusingiziwa inauma sana.
Ipunguze sasa, iko juu sana. Iya.
Naona masusu,
Tutafute njia ya kufanya ili mambo yasiwe hivi.
naona nakyo sasa nani kufifita na nula nisingefukuza watu.
Hata wajaji wa kupiga stori si wanaendaga tu kwenye vyumba.
Hey. Naomba sana, oh. Naomba sana, naomba sana kama binadamu kukaa ndani Ni machungu makubwa mno, tunaomba sana.
Na kuna sema pastor atakuwa ananicheka sana. Mimi siwezi kuimba
Ah, hamna, alizama na yeye.
Nilikuwa nacheka mimi.
sijui.
Mambo yasiwe hivi. Naomba huruma iwajie. Sisi sote ni binadamu.
Yaani mimi naona sauti haijakaa sawa.
Mwangalie mwenzio kama nafsi yako. Tutafute njia ya kufanya ili mambo yasiwe hivi. Na kusingiziwa inauma sana. Tutafute njia ya kufanya ili mambo yasiwe hivi.
Umefundisha.
Iwe hivi.
Tosha.
Tutafute
Hiyo ni ile ile.
na kusingiziwa inauma sana. Tutafute njia ya kufanya ili mambo yasiwe hivi. Ni aliyeonewa ili mambo yasiwe hivi.
Mungu tu ndiye anayetusaidia mahali popote tuwapo na tuendapo. Hakuna mwanadamu aliye na ulinzi chini ya jua isipokuwa Mungu tu. Akiamua kumlinda mtu anaweza kumlinda. Ingawaje njia ya mwanadamu ni rahisi sana akawa ni mtumishi wa Mungu kwa namna moja ama nyingine. Nikwambie kitu hapa kwamba jaribu kufanya wema kwa mtu, kwa sababu hata Biblia inasema usiache kuwekeza, usiache kutupa chakula chako kati ya watu 4 au 8, 7 au 8, kwa sababu hujui ni baa gani litakalo kukuta. Tuko duniani, mabaa ni mengi, na maana madhara ni mengi, vitu ni vingi. Kwa hiyo unaposema niko vizuri, nimejitajirisha, sina haja ya kitu, Biblia inasema kwamba hujui huu uchi. Kwa hiyo hakuna mwanadamu atakayemaliza akiwa akaondoka, yani hakuna mwanadamu atakaye ondoka na vitu vyote alivyovitaabikia chini ya jua, isipokuwa yale mema tu ambayo mwanadamu ameyataabikia ndio atakayoondoka nayo. Sasa kwani usifikiri hayo? Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mzee wangu, ingawa afya yake sio nzuri, anaendelea kupata matibabu hapa, lakini nashukuru Mungu sana hata kwa afya yake hii ambayo anaendelea nayo, japo si imara sana, mimi mwenyewe si imara sana, lakini katika tumaini tulilonalo, tunatumaini katika yale mema tunayoyafanya. Yale mema tunayoyafanya ndiyo ambayo yanatupa matumaini makuu kwamba hata nikifa leo, hata nisipokuwepo leo, bado tutaweza kuwa na hazina kubwa sana kulingana na maisha tutakayomaliza nayo. Sasa nikwambie, achana na neno nalokwambia sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarudi. Arudi kila mmoja ana njia mbili, unachagua njia ya uzima na njia ya mauti. Hizo njia mbili sasa, namna ya kuzichagua ni vile utakavyoweza kuishi ukiwa duniani. Machagulio yako hapa, sio utakapokufa. Usije ukajiachia kwenye midhambi yako, ukajiachia ukasema mimi Anajua Mungu mwenyewe vile atakavyotufanya. No, wewe ndiye uliye na uwezo wa kuchagua, naenda njia gani, nitafanya mambo gani, je, nitasimamia vitu gani? Isaya 1:17, wateteeni walioonewa, saidieni yatima, wasaidieni walioonewa. Leo hii yaweza ikawa kwa mwingine, lakini kesho ikawa kwako. Kwa hiyo usijisahau mwanadamu. Unaweza ukadanganywa na fensi yenye umeme, fensi yenye ulinzi, yenye risasi, yenye nini, yaani yenye kila kitu, lakini bado ukawa dhaifu sana. Yaani kwambia hakuna kifo ambacho hakiwezi kumfikia mtu. Kifo kinamfikia mwanadamu mahali popote pale alipo, chaweza kumfikia.